Mtazamaji, channel ya MB Tiba Ministry ni channel ambayo inashughulika zaidi na engo tatu kila siku waga nasema, lakini leo niko na package moja inaitwa package ya afya. Uzifahamu 5PS. 5PS ukitaka kuwa na afya njema, 5PS. Bila kuwa na hizi PS usahau kuhusu kuwa na better au excellence health, usahau. PS ya kwanza ambayo inabidi uifahamu na uweze kuiishi, tunasema proper weight. Hii ni PS namba 1. Kila mtu lazima uhakikishe una PS namba 1 hii ambayo inaitwa proper weight. Proper weight manake ni uzito unaolingana unaoendana na urefu wako. Hakikisha unajua jinsi ya kucalculate body mass index, lakini pia uangalie uwiano kati ya urefu. Body mass index manake unaangalia urefu wako na kilo zako zinaendana. Lazima utapata, ukishapata hapo lazima uweze kucontrol uzito. Kumbuka kitendo cha kuweza tu kucontrol uzito peke yake inakupa ishara tosha sana na alert kwamba una uwezo pia wa kucontrol future yako. Kama uwezi tu kucontrol even your weight, maana hata future yako ni ngumu sana. Mwili wako tu unakushinda kucontrol, je, kesho utaicontrol vipi? Kwa hiyo hakikisha hii PS namba 1 unakuwa unaiobserve na kuweza kuijua ili kusaidia. Lakini PS ya pili tunasema ni proper exercise. Proper exercise. Proper exercise ni kwamba ni mojawapo ya proper exercise ni zoezi ambalo tunasema aerobic exercise. Aerobic exercise ni zoezi ambalo linasaidia au linataka intake ya oxygen zaidi. Let's say kukimbia, kuogelea, kuweza kuswim hivyo na kuendesha baskeli inasaidia zaidi kuwa na intake ya oxygen ya kutosha. Kwa hiyo proper exercise pia inasaidia sana, na hii proper exercise inasaidia kuzalisha ile hormone. Wanasema kwamba yani baada ya dakika 35 ya exercise inakusaidia kuzalisha endorphins ambayo inakusaidia wewe kuwa na motivation zaidi ya kuweza kuendelea kupiga zoezi. Lakini PS ya tatu tunasema ni proper diet. Proper diet. Taasisi ya Olympic Athletes ilifanya utafiti zaidi ya nchi 120 na kugundua kwamba zipo vipengele vitatu vya muhimu kabisa ukitaka kuvimaintain kama wale wakimbiaji wa mbio ndefu. Kipengele cha kwanza kwenye mlo wao ambao mara nyingi huwa zinakuwa in a common way, huwa ni protini zaidi. Lakini ya pili huwa ni ile vegetables and fruits, mboga mboga na matunda. Lakini cha tatu huwa ni maji ya kutosha. Wanashauri angalau kwa siku uweze kunywa glasi 8, lakini hii ina depends na weight zako. Hii inakusaidia kuwa alert zaidi. Lakini PS ya nne tunasema ni proper rest, proper rest, kwamba upumzike vya kutosha. Inashauriwa kwamba angalau mwanadamu apumzike zaidi ya masaa au angalau masaa 8. Hii inamsaidia kuwa na ule kupumzika kwa wakati, yani kuwa na ile afya na kuwa active zaidi, kwa sababu ukipumzika hizo masaa 6 au masaa 7, manake kuna kitu kinaitwa sleep deficit. Sleep deficit hii ni hali ambayo unakuwa unaamka lakini unataka tena kwenda kulala. Yaani umeamka lakini kuna kuwepo na ile hali ya kwamba ngoja nikalale tena. Hiyo kwa ishara kama hiyo, manake hujalala vya kutosha. Ile activeness. Kwa hiyo hii inakuta mtu anaamka bado anadaiwa, anaamka bado anadaiwa usingizi. Hii imepelekea pia kuwa na ajali nyingi zisizotarajiwa. Siku moja kuna mtu alikuwa anaendesha kwenda sehemu fulani lakini akapata usingizi wa kutosha. Bahati mbaya watu ambao walikuwa nao walikuwa wanawahi sehemu fulani. Kwa hiyo akasema, "Ase bwana, mimi nataka nipumzike kidogo." Akamwambia hapana, ngoja mimi niendeshe mwenyewe. Baada ya hivyo basi akaona kwamba nisigome sana. Baada ya hapo alipokubali, kilichotokea ni ajali. Why? Kwa sababu ile usingizi alikuwa na sleep deficit. Lakini PS ya mwisho na ya tano tunasema ni PS ambayo tunasema proper attitude. Proper attitude. Siku zote wanasema proper attitude. Hii huwa ni muhimu zaidi hata zile zozote, kwa sababu usipokuwa na attitude au mtazamo mwema, hata kuwa na nidhamu kwenye kumcontrol maisha yako ya kesho au vitu vyovyote au kitu chochote ambacho umejiwekea nidhamu uweze kukiishi, au malengo, au mweka lengo la aidha kupunguza uzito au lengo aidha la kupambana na lengo fulani, bila kuwa na attitude njema au ile positive attitude toward My friend, sahau kutimiza lengo hilo kwa sababu mtazamo hauko vizuri. Kwa hiyo proper attitude, hizo ni 5 PS ambazo kila mtu inabidi azijue na aweze kuziishi katika maisha yake na ziweze kumsaidia kila siku ya maisha yake. Siku zote wanasema nyuma mwiko, always forward.